Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym ya Habibu Master Kinyogoli Ilala. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia maandalizi na mazoezi ya Ibrahim Class Champion. Bane, kuelekea pambano linaitwa The Class Night Championship litakalofanyika Masaki tarehe 27 ndani ya mwezi huu wa tano. Unavyoona hii ni picha ya mpinzani wake Ibrahim Class anaitwa Saidi Chino. Ambaye Ibrahim Class naona hii imewekwa hapa kwenye begi. Kwa hiyo yani katika kuwekwa hapa kwenye begi anafanya mazoezi na kuhakikisha kabisa training yake inamwangalia huyu, akili yake yote inamfikiria huyu namna gani, jinsi gani atakavyomkarabati siku hiyo ya fight. Ndio maana imewekwa hapa. Kwa maana hiyo hapa Saidi Chino anapigwa kwanza kwenye gym. Umeona? Muda wote kila siku anapigwa, yani kichapo tu anapigwa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Bwana fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie maandalizi mpaka sasa yanaendaje na una kipi ambacho unatuandalia kwa sasa kuelekea fight yako baina yako wewe na Saidi Chino?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa afya tulionayo mpaka sasa hivi. Na kila kitu tushamaliza, tushaenda kambi, tusharudi. Na pia naenda kushukuru pia ambao walisaidia katika kambi hii ya mechi hii, ambayo kiwepo ni Just Fit, wakitoa support kubwa kwa mimi ambassador wao, na vile pia napenda kushukuru pia na Blaza Alimo kutoka Soweto Mabibo kwa msaada wake mkubwa wa kambi vile vile. Pia napenda kushukuru pia vile Ibrahim Bakhresa kwa msaada wake wa kambi, na vile pia nawashukuru na wote Nganganga Store, Nganganga Empire akiwa Mbagala kwa support yao kubwa kwa kufanya mpaka leo niko hivi, na pia na wana Tabata, na vile pia napenda kumshukuru pia na diwani wangu wa Tabata na Mzee Kiombia kwa support yake kubwa kwa kufanya mtoto wao wa Tabata mpaka sasa kwa hivi fresh na kwa mpaka sasa niko fiti. Na pia napenda kusema kwamba tarehe 27 itakuwa ni uwanja wa Warehouse Masaki ambao utafanyika pambano letu.
Warehouse.
Warehouse Masaki ya nimejiandaa vizuri kwa uwezo wa Mungu mpaka sasa hivi afya iko vizuri, tushamaliza mazoezi, sasa hivi tuna relax tu, tunakata, tuna balance weight bali siku ya mechi tupime. Ninachosema kwamba Saidi Chino bwana anaambia mtoto kautaka, kama kautaka sasa utajua uchukue vipi. Siku hizi nafanya mazoezi kilo mbaya, alafu nampiga mtu kisifa sifa mbele za watu. Kwa hiyo kazi anayo, ajipange vizuri kuwa sasa hivi anakuja kupigana, kwa sababu kushaenda Ulaya, kishaenda kupigana, lakini kote huko kaenda kupaka mafuta. Kwa hiyo hapa sasa hivi nakuja kumwonyesha ngumi zinapigwa vipi. Na yani siwezi kuongea sana kwa sababu nina hasira sana na huyu Saidi Chino. Kwa hiyo kilichobaki tutakuja kumuonyesha ulimwenguni kwamba mimi ni nani na ataniheshimu, kwa sababu sasa mimi wanapewaga ndizi. Siku hiyo nitajua kama yeye ni ndizi au ni muogo. Kwa hiyo Mungu bariki Tanzania, Mungu simama na mimi, Mungu atupe nguvu na uhai ili mali tufike siku ya fight, tufanye kazi nzuri kwa Tanzania, wafurahi na mashabiki zangu, sio watafurahi zaidi kwa kweli Mkasi nimefanya kitu gani. Kazi ipo, tarehe 27 tukutane ndani ya Warehouse Masaki. Bwana, hapo vumbi, mbele kiza, nyuma kiza. Tutafika na tochi. Kusema kwa sababu kwamba ambaye kwa ananifuatia sasa hivi kwa Saidi Chino naye kanitaka. Nasema kautaka, yani kautaka. Hii ndio kwa Nganga Gaston, Nganga hapa akwambia wanautaka, kwa hiyo naye kautaka. Kwa hiyo kama kautaka, sijui atapigwa nao vipi. Kwa hiyo atulie kwanza, aone kwanza nimpe anachokitaka, alafu baadaye kitachofuata wengine watafuatia. Kwa sababu mimi hapa katika maisha yangu nilishaamua kuchagua mchezo wa ngumi wa kupigana. Kwa hiyo yani simuogopi mtu, simwandafi mtu aliye mbele, kila atakao kuja atapigwa anavyotakiwa.
Asante sana. Life Fitness. Watu na mashabiki wanataka kuelewa namna gani, jinsi gani unavyomwandaa Ibrahim Class kuelekea pambano atakayocheza na bondia wa hapa nyumbani Tanzania Saidi Chino tarehe 27 mwezi huu.
Ndio mimi na bahati mbaya huyu Said Chino simfahamu vizuri, lakini mimi sifundishi au simuandai mtu kwa ajili ya mtu fulani. Mimi namwandaa kwa mtu yote ndiye kujitokeza. Kwa hiyo mimi niko tayari kupambana naye. Kama Said Chino amejitolea, basi watu waje, watu wengi waone hiyo bidii yake na si bidii yetu, ambayo ndio vitu ambavyo vinavyohitajika.
Na vipi kuendana na aina ya mabondia ambao wanajitokeza kwa sasa wengi sana ambao wana chipukizi wa hapa nyumbani Tanzania ambao wana hamu kubwa sana ya kucheza na Ibrahim Class na kuhakikisha kabisa kwamba wanamshusha kiwango ili wapate kiwango alichonacho yeye. Na mnapambana vipi kuhakikisha kabisa kwamba anaweza kuwakabili na kuamudu ili azidi kuonyesha ubora?
Sisi tunaomba wajitahidi tu, lakini hela zao mkononi kama wanazo, Sisi tunacheza naye, hatumhofii mtu ambaye yeye kama wa leo au wa jana au wa juzi. Sisi tunapigana naye mradi hela uwanjani.
Sana. Na kwa upande wetu sisi ngumi zetu za kulipwa hapa nyumbani Tanzania, kidogo tunaingia katika swala zima la uchaguzi, kuchagua viongozi wapya wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Una kipi cha kuambia wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi kuelekea na tukio la uchaguzi litakalofanyika tarehe 13 siku ya Jumamosi?
Mimi nadhani katika swala la uchaguzi mimi nazungumzia haswa wakae na kujua wachague mtu ambaye ana uzoefu na haya masuala. Kwanza ngumi anazijua, halafu masuala mengine yanafuata. Yeye mwenyewe vovote mtu yote aliyofika katika swala la ngumi kucheza, huyo ni kiongozi ambao anategemewa sana. Kwa mimi mawazo yangu anategemewa sana ili aweze kutuendesha katika masuala ya mchezo wa ngumi. La kama si hivyo nakuta ngumi tunazipeka mahali popote kama ilivyokufa macha. Ngumi za macha zimekufa kwa ajili ya udhaifu kama huo.
Asante sana. Captain Ubwa, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa.
Inakuaje?
Fresh kabisa.
Hebu tuambie namna gani mnajipanga kuelekea pambano ya tarehe 27?
Yaani sisi kuelekea pambano la tarehe 27 Ibrahim Class yuko vizuri kama ushavyosema kwamba ni champion, ni champion, atazidi kuwa champion na hakuna kama Ibrahim Class. Mwenyewe unaelewa kwamba mzee wa ladha ni Ibrahim Class. Hamna mtu ambaye mwenye ladha kama Ibrahim Class. Sisi tunamwambia tu huyo Saidi Chino kayakanyaga, umeelewa? Hapa asubiri tukipigo tu basi. Na mimi nawaambia kwamba sio walete machela tu, walete na ambulance kabisa. Yaani kilie kabisa noli noli noli. Hiyo wakijua noli noli tu basi wajue kwamba hapa anapitishwa Saidi Chino. Mimi nakwambia Ibrahim Class mwangalie tu uzuri wa sura, mbaya wa ngumi. Umeelewa? Kwa hiyo Ibrahim Class ni hatari. Ibrahim Class moto wa kuotea mbali. Gandukeke gandukaka, ukivua usivae. Mtoto mdogo akai na pesa, pesa anakaa nazo mtu mzima.
Asante sana.
Kama kawa.
Tuko pamoja.
Amen.
Hapa mnapoona huyu ni mdogo wetu ambaye ni mtoto wa mwisho wa kocha Habibu Master Kinyogoli. Mimi namfahamu huyu tangu akiwa mtoto mdogo sana. Na sasa hivi amekuwa na yuko hapa katika jimu ya Habibu Master Kinyogoli, naye mwenyewe vile vile naona anafata nyayo nzuri sana kutoka kwa baba yake na kutoka kwa kaka yake Maliki Kinyogoli. Umeona, na gym nzima hapa, yani wako kama family. Na kama unavyomuona nimemkuta katika maandalizi ya Ibrahim Class, naye vile vile alikuwa akimpa sumu mbili tatu. Nimemkuta akimpigisha padi pale vizuri, ushaona man. Kwa maana hiyo vile vile naye nataka kuona maneno yake, taarifa zake mbili tatu, ili wewe mpenzi mtazamaji wa UKC TV upate burudani nzuri na taarifa nzuri kutoka katika ngumi zetu za kulipwa hapa nyumbani. Mambo vipi?
Safi brother.
Mzima?
Mzima kabisa, afya.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Jawadu Habibu Kinyogoli.
Vizuri sana. Unasoma shule?
Shule maliza mwaka jana.
Umemaliza? Form 4?
Ndio.
Vizuri sana. Hebu tuambie sasa hivi ngumi unacheza?
Anacheza.
Unacheza. Ushacheza fight ngapi?
Nimecheza fight za semi pro tu. Semi pro ama cha tatu.
Prom?
Semi pro.
Yeah. Mechi tatu.
Mechi tatu.
Vizuri. Katika hizo mechi tatu umeshinda ngapi? Umedraw ngapi? Umepigwa ngapi?
Zote nimeshinda.
Zote umeshinda.
Yeah.
Vizuri sana. Hebu tuone, naona sasa hivi unampa sumu kidogo Ibrahim Class katika maandalizi yake kuelekea pambano ya tarehe 27. Hebu tuambie wewe kama wewe unaonaje Saidi Chino atatoboa kwa Class?
Saidi Chino hawezi kutoboa kivyo vyote. Hawezi kutoboa kivyo vyote kwa sababu anajua yeye.
Hawezi.
Sababu yeye anajua Ibrahim Class nani, bondia mzuri, anafanya kazi ya kueleweka. Yeye mwenyewe anajua kama kanyaga. Naomba watu wengi waje kwa wingi. Kwa sababu Ibrahim Class atafanya maajabu makubwa sana. Kutoa sumu kwa Jawadu Habibu Kinyogoli. Mwenye mliso mzee Kinyogoli, kwa sumu zipo kibao na sumu zipo naendelea kumpa.
Vipi wewe unacheza lini?
Mimi
unacheza lini tena?
Fight mimi kucheza nitacheza. Sema nasubiria mwezi wa 9 hapo ndo natimiza vizuri hapo wajibu. Miaka ndo tutaanza kucheza fight. Sema tupo sisi wenyewe tunaandaliwa, tupo vizuri.
Kwa hiyo kambi kama kawaida.
Kambi kama kawaida.
Au sio?
Kweli kabisa, kama kawaida.
Bwana, vizuri sana. Nakutakia kila heri.
Bwana, kama unavyojua unavyomuona Dogo Jawadu ndio bondia na kwanza kafikisha miaka 18 sasa hivi, kwa hiyo Mimi kama ndio meneja wake. Kwa hiyo namwandaa vizuri, namtengeneza vyuma, kwa hiyo anakuja kuingia ulingoni kivingine na kuwapiga, yani tunaendelea kuwapiga, unajua? Kwa hiyo tunamtengeneza chuma, kinakuja chuma kipya hiki hapa hiki. Kazi kazi, yani amini.
Kazi kazi.
Yeah.
Maana hii ndio yani tunaweza kusema next level.
Kama kawaida ya.
Mlambari.
Huko ngopa meneja yake mimi.
Bwana, mfalme wa Wazaramo, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Inakuwaje?
Chele ya pina sana leo pesa makaratasi kuuza nyumba kulala guest kwetu kawaida yani.
Vizuri. Hebu tuambie tarehe 27 maandalizi ya Ibrahim Class naona yanaendelea vizuri. Kitu gani ambacho unataka kuambia mashabiki na wadau waamini kabisa kwamba Ibrahim Class siku hiyo ataonyesha radha inayostahili?
Kwanza watu wengi wanajua Ibrahim Class akipanda ulingoni anakuwaje. Yeye acha kuthibitishia kwamba kazi tushaimaliza. Tunaangalia next fight, sio fight hii tena Said Chino. Fight ya Said Chino ishaisha. Hiyo tunaangalia mechi ijayo. Sema nataka kuambia tu kwamba waje washabiki wengi waangalie inaishaje hiyo mechi ya Said Chino. Na kwa kujipanga tumejipanga kuanzia kocha Habibu Master Kinyogoli, sparring partner wake ambaye wasaidizi wake Dogo Janja hapa, yani watu wamejipanga kila idara, yani ana sparring ya kutosha. Kwa hiyo nataka kusema tu timu Habibu Kinyogoli tumekamilika, tuko sawa. Dingoka ingo dibwela ingo.
Asante sana. Bana, nikiripoti kutoka hapa katika gym ya Habibu Master Kinyogoli, nipo na ndugu zangu kama unavyoona hapa, nipo na champion Dullah Mbabe Abdallah Paz, rais wa Wazaramo.
Endelea kusubscribe channel yetu UKC Fanya namna hii.
TV. Au sio? Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.